Za Yesu, haleluya zivume. Za Yesu, haleluya zivume. Bwana Yesu asifiwe. Tuna amani, furaha. Tuombe. Roho Mtakatifu, wakati huu ni wakati wako tena wa kusema na sisi kwa siku nyingine hii ya leo. Basi nakusihi Mungu utimize mapenzi yako katika kipindi hiki, sasa na vile ambavyo Mungu tumejiandaa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Leo tutakuwa na neno alafu na maombezi. Tutakuwa na neno lakini pia tutakuwa na maombezi. Tutakuwa na neno kisha tutakuwa na maombezi. Neno letu litakuwa na kichwa cha somo kinasema agano la damu. Agano la damu. Agano la damu ndio kichwa cha somo la leo. Agano ni makubaliano. Agano ni viapo ambavyo watu wawili huagana, hukubaliana au huapiana kuhusiana na jambo ambalo wamepatana. Agano kama la ndoa ni makubaliano na ni maapiano ya watu wawili kwamba wamepatana kuishi pamoja siku zote ambazo watakuwa hai. Kwa hiyo agano la ndoa linatupa picha ya tafsiri ya agano. Sasa agano la damu ni agano ambalo katika kufanyika kwa agano hilo kutahitajika uhai. Ni agano linalohitaji uhai. Yaani ili liweze kukamilika agano hili lazima uhai utolewe. Hilo agano ambalo likifanyika mpaka uhai unatolewa linaitwa agano la damu. Damu ndiyo uhai wa kiumbe chochote. Uhai wa kiumbe chochote upo kwenye damu. Uhai wa mwanadamu upo kwenye damu. Uhai wa mnyama upo kwenye damu. Sasa agano la damu haliwezi kufanyika kama kile kiumbe kitakachotoa damu kitakuwa hai. Mfano, sasa kwa kuwa agano ni la damu, ichuluzike damu kidogo katika mguu au katika mkono wa huyu mtu, alafu ifanyike agano. Hapana, haliitwi agano. Agano la damu lazima ipatikane mauti ya huyo mtu, kwa sababu uhai upo katika damu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndiyo maana ya agano la damu. Kwa nini tunajifunza agano la damu leo? Tunajifunza agano la damu leo kwa sababu shida zetu zote, matatizo yetu yote, shauku zetu zote, matakwa yetu yote yanaendelea kwa sababu hatujajua nguvu ya agano la damu. Kwa tukijifunza agano la damu tukalielewa maana yake, tutakuwa huru mbali na yale yote yaliyokuwa yanatusumbua hapo awali. Mwanadamu anasumbuliwa na kifo, magonjwa, dhambi, Yote ili aweze kumwacha mwanadamu litahitajika agano la damu. Na agano hili la damu ambalo ninaenda kulifundisha, nitafundisha agano la damu ya Yesu. Agano la damu ambalo naenda kulifundisha ni agano la damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio naenda kuifundisha. Kuna maagano mengi ya damu ambayo yalifanyika na yanaendelea kufanyika. Mtu anachinja mnyama, anamwaga damu kwa kunena maneno kwa mashetani kwa kusudi la agano lile. Linaitwa agano la damu, ndiyo. Na ile damu, kwa nini inatakiwa damu? Tumejifunza damu ni uhai. Damu ndiyo inayoongea. Bwana Yesu asifiwe. Ukichukua mwanadamu ukamuua, ukamimina damu upande wa kushoto, kiwiliwili ukakiweka upande wa kulia, damu itaendelea kuongea, kiwiliwili hakina uwezo wa kuongea. Tusome kile kitabu cha Mwanzo sura ya 4, tuone picha ya damu inavyoweza kuongea. Damu inaongea. Sasa hapa Mwanzo sura ya 4 nitakuonyesha jinsi ambavyo damu inaongea. Umefika Mwanzo sura ya 4. Hebu tuangalie mstari ule wa 8 tuendelee. Mstari wa 8 tuendelee. Umefika mstari wa 8? Umefika mstari wa 8? Nani amefika? Tusome. 1, 2, 3. Habili nduguye, twende uwandani. Ikawa alipokuwapo uwandani, Kaini akamwinukia Habili nduguye akamuua. Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako? Akasema, sijui, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Sema sauti. Tunaona damu inatoa sauti, haina kinywa, lakini damu inatoa sauti ambayo sauti hiyo inamsikika hadi kwa Mungu, inasikika masikioni pa Mungu. Kiwiliwili hakitoi sauti, ila damu tunaisikia inatoa sauti. Sauti gani ambayo damu hii ilikuwa inatoa? Sauti ya kudai kisasi. Sauti ya kudai kisasi. Sauti ambayo damu ya Habili ilivyokuwa inalia, ilikuwa inamlilia Mungu alipe kisasi. Agano lolote linalofanyika kwa damu, lengo la damu ile ni ili ile damu inene kisasi. Iwe ni damu ya mwanadamu, iwe ni damu ya mnyama, iwe ni damu ya ndege, damu yoyote inapotolewa kinyume na sheria inalia, inatoa sauti ikidai kisasi. Kwa mwanadamu kuongea usiku na mchana hawezi, ila damu ina uwezo wa kuongea usiku na mchana inapomwagwa mahali. Ukilala unaongea na kushinda unaongea kitu cha aina moja, unavuta yule roho unayemuongea anayesimamia hicho kitu anakuwa karibu na wewe unayemnena. Kwa mfano, ukilala unasema hivi, Yesu, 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 Yesu nisaidie, Yesu nisaidie. Ukaamka unasema Yesu nisaidie, Yesu nisaidie. Kwa vyovyote vile, uwe mlevi, Uwe mshirikina, uwe na namna gani, Yesu atakutembelea kukupa msaada. Ukilala unasema shetani, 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 au magonjwa, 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 kwa namna yoyote ile, roho inayosimamia yale magonjwa itakuja, kwa sababu inasikia, inaitwa. Sasa mwanadamu uwezo wa kulala anaongea na kushinda anaongea hana. Ndio sababu ya kufanya agano la damu, kwamba nimwage damu itakayokuwa inaongea kwa niaba yangu usiku na mchana. Kwa damu inapomwagwa inanena usiku na mchana. Unapoimwaga damu kwa kuiruhusu, sasa wewe damu na kumwaga, na maana yangu kumwaga hii damu, ninataka uhai wa fulani, nataka fulani apate ajali, nataka fulani afukuzwe kazi awe kama mimi, nataka watu wa fulani, watoto wa fulani waishie mitaani. Ile damu kwa kuwa umeiagiza itanena watoto wa fulani waishie mitaani, watoto wa fulani waishie mitaani, watoto wa fulani wapate ajali, watoto wa fulani wasiolewe, watoto wa fulani wazae kwa shida, watoto wa fulani wazae kwa shida, watoto wa fulani wazae kwa shida, sawa sawa na ulivyoiagiza ile damu usiku na mchana. Tunaona damu ya Habili inalia, inataka kisasi. Na damu yoyote ya mwanadamu unapomuua, Biblia inasema nao utauawa. Kwa nini? Ile damu inadai kisasi. Sasa iko damu ambayo ilimwagwa na ikapatikana mauti kwa sababu ya kumwagwa kwa ile damu, lakini damu ile badala ya kudai kisasi ikanena mema kwa wale walioimwaga. Damu ya Yesu ilipomwagika, badala ya idai kisasi walionitoa na wao wauawe na wao wauawe na wao wauawe, damu ile ikabadilika ikaanza kunena mema badala ya kunena mabaya. Na ndiyo tofauti ya damu ya Yesu na damu ya kiumbe chochote. Tofauti yake ni nini? Damu yoyote utakayoimwaga kwa agano lazima itadai madhara. Hakuna damu inayoweza kudai haki. Hakuna damu ambayo inaweza ikadai au ikanena mema ambayo ni ya mwanadamu au ya mnyama yeyote. Damu ya Yesu peke yake ndiyo ambayo ilimwagika, badala ya kudai kisasi ikadai mema, yaani watendewe mema wale walioimwaga. Damu ya Yesu peke yake. Kwa agano lolote linalofanyika kwa damu lolote isipokuwa si damu ya Yesu, lazima lile agano litaitwa la mashetani. Hakuna agano la damu ambalo litafanyika isipokuwa si damu ya Yesu, damu ya mtu, damu ya chochote ikadai au ikanena mema, itadai mabaya. Kwa sababu gani? Damu ya mwanadamu, damu ya mafahari, damu ya mbuzi, damu ya kondoo, damu ya mnyama yeyote ile ina unajisi, ina uovu. Na ndio maana Mungu alipoamuru damu imwagike kwa ajili ya kufunika dhambi kwa wana wa Walawi, Mungu alisema hivi: mtakuwa mnachinja wanyama, mnachinja ndege kwa ajili ya dhambi zenu, lakini akaongezea akasema, hazitaondolewa hizo dhambi, zitafunikwa. Kwa nini? Kwa sababu ile damu haina uwezo wa kufuta dhambi. Kwa mwakani tena itatakiwa utoe mnyama mwingine ili ile dhambi uliyokwisha kuifanya iendelee kufunikizwa. Mwaka unaofuata tena utatakiwa utoe mnyama mwingine Ili damu iendelee kufunikizwa, Mungu asiione. Damu ya Yesu, tofauti ya damu ya Yesu na damu zingine, yenyewe ilikuja kunena mema kwa ajili ya wenye dhambi. Moja, ilikuja kufuta dhambi. Hivyo unaposikia mtu anasema nimeokoka, nimefanya agano na Bwana Yesu, agano linalofanyika kwa damu ya Yesu ni kwa ajili ya kuondoa dhambi, sio kwa ajili nyingine yoyote. Huwezi kuitumia damu ya Yesu kama una dhambi, kwa sababu damu ya Yesu ilimwagwa kwa agano hili mwanadamu aondolewe dhambi. Ndio agano ambalo Mungu aliliweka kati ya Mungu na mwanadamu. Kupitia damu ya Yesu mwanadamu asamehewe dhambi. Mwisho, tuangalie kitabu cha Mathayo. Mathayo sura 26 na mstari wa 26 mpaka wa 28. Mathayo 26 mstari wa 26 mpaka 28. Waliofika waseme amen.
Amen.
Ni wengi. Haya, tutasoma. 1, 2, 3. Akawapa wanafunzi wake akisema, twaeni, 28, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano. Sema ya agano. Endelea. Imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Sawa? Damu ya Yesu ilimwagika iwe agano. Agano la gani? Agano kati ya Mungu na mwanadamu, warudi kupatana, kwa sababu kilichomfanya mwanadamu asipatane na Mungu ni dhambi. Mungu akatafuta damu isiyo na mawaa, isiyo na hila, damu ambayo ni safi, isiyo na kunyanzi, isiyo na dhambi. Akagundua damu isiyo na dhambi kwa mwanadamu haipo, akamtoa mwanawe wa pekee apate nini? Damu isiyo na dhambi. Ili ifanye nini? Ifanye upatanisho kati ya dhambi ya mwanadamu na Mungu. Kwa wewe ambaye bado ni muongo, bado ni mwizi, bado ni mbea, unapoingia kwenye maombi na kuitamka damu ya Yesu, haifanyi kazi kwa sababu hauna agano nayo. Kumbuka, agano lililofanyika kwa damu ya Yesu ni kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Mwanadamu akiondolewa dhambi halogeki, wala madhara yoyote unayoyajua wewe yanayoweza kumpata mwanadamu hayampati. Hata kifo hafi. Mwili utachoka, utalala mavumbini, roho yake itakuwa hai milele. Na roho ya mwanadamu ndiyo mwanadamu. Kwa hiyo madhara ya mwanadamu yanaondoka yote, sijui laana, sijui balaa, sijui mikosi, inaondolewa yote kama amefanya agano na Mungu kwa damu ya Yesu. Wewe ukiniambia kwamba nina laana lakini nimeokolewa, hujaokoka. Ukiniambia una mikosi, hujaokoka. Kwa sababu damu ya Yesu ilipomwagwa ni upatanisho kwa ajili ya dhambi ya mwanadamu iliyotendeka Edeni.
Dhambi ya mwanadamu ndio ilifungulia mambo yote unayoyaona kwako: mateso, tabu, dhiki, shida, njaa, yalifunguliwa baada ya mwanadamu kumtenda Mungu dhambi. Na damu ya Yesu inapofuta dhambi ya mwanadamu, mwanadamu huyu tayari baada ya agano la damu ya Yesu, yote yaliyoletwa na dhambi kwake yanafutwa. Ndiyo sababu ya Zaburi kusema, akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Maana yake ukisamehewa, kila shtaka la shetani kwako linafutwa, unakuwa kiumbe kipya. Madai ya wizi yanafutwa, madai yoyote ambayo ulikuwa nayo yanafutwa. Sasa basi, hizi damu za kisasi hata kama zikimwagwa, hata kama mtu akitoa kafara ili wewe upate madhara, damu hiyo haina uwezo wa kunena neno ovu juu yako. Kwa nini? Kwa sababu kumbuka, dhambi ndio iliyoleta muunganiko wa madhara yoyote kwa mwanadamu. Kwa dhambi ikifutwa, hakuna dhara linaloweza kupenya ndani ya mwanadamu linalotokana na dhambi, halipo. Dhambi ikifutwa, madhara yote ambayo adui anamwazia mwanadamu, shetani anamwazia mwanadamu, hayawezi kumpata, kwa sababu kiunganishi cha shetani na mwanadamu ni dhambi. Agano la damu ya Yesu. Ukisema katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu nafuta, nateketeza, kwa damu ya Yesu naharibu kabisa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Unadhani uko unaomba? Nisikilize, kama bado una dhambi, damu ya Yesu huwezi kuitumia. Kwa nini? Huna agano nayo. Damu ya Yesu, agano moja ilifanya ondoleo la dhambi ya mwanadamu, mwisho. Kwa hiyo unapotumia damu ya Yesu lakini dhambi hutaki kuiacha, unafanya ushirikina, na hiyo damu haiwezi kusaidia. Sababu leo ya manabii wa uongo kuonekana wana maana sana, kuvuma sana, sababu leo watumishi wa shetani kuonekana wana nguvu sana, ni kwa sababu mwanadamu akitafuta msaada kwa damu ya Yesu, asikubali kusamehewa dhambi yake, asikubali kutubu dhambi yake, haupati huo msaada, haupati. Mtu anaendelea kumwambia vumilia, Mungu atatenda, Mungu. Kumbe jitu hili lina dhambi inaitenda kwa siri. Atakaa mmoja anasema huyu mchungaji hana upako. Sio hana upako. Damu ambayo unataka wewe ikuguse, agano la damu hiyo ni ondoleo la dhambi. Na ndio sababu wenye dhambi wote hukimbilia damu za mafahari, damu za mbuzi, damu za watu, ili wafanye nini? Ili wapate neno au jambo analolitaka, kwa sababu kwa Bwana ukilihitaji jambo lolote, Bwana atahoji agano lake na mwanadamu katika damu ya Yesu limefanyika. Na agano lenyewe ni lipi? Umeondolewa dhambi, umetakaswa dhambi, umeiacha dhambi. Ukiiacha dhambi, ombi lako lolote utakalomuomba Bwana, ili mradi umeomba sawasawa na mapenzi yake, lazima alijibu. Miaka iende, siku zichelewe, lazima Ajibu ombi lolote utakaloomba ambalo ni mapenzi yake katika damu ya Yesu. Kinachotusumbua leo ni nini? Tunataka damu ya Yesu inene mema juu ya maisha yetu, ili hali bado tumeshikilia dhambi. Vinywa vyetu ni vichafu, macho yetu ni machafu, miguu yetu ni michafu, mikono yetu ni michafu. Tunataka damu ya Yesu inene mema kwa ajili yetu. Ni kweli damu ya Yesu imenena mema kwa ajili ya ulimwengu wote, lakini atakayeyala hayo mema ni yule aliyefanya hilo agano, aliyekubali hilo agano. Agano gani? Asamehewe dhambi, ampokee Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Huyo ndiye ambaye yote ambayo damu ya Yesu inanena yatampata. Mtu ambaye bado hajafanya agano kwa damu ya Yesu, mtu huyu ingawaje damu ya Yesu imenena mema kwa ajili ya ulimwengu wote, mema haiwezi kumfikia kwa sababu hakuna kiunganishi, hakuna agano. Tuelewe wale ambao wanatumwa kuku na waganga wa kienyeji, kinatafutwa ni uhai wa kuku uzungumze kwa niaba ya mtu. Wanaotumwa kondoo, kinachotafutwa ni uhai wa kondoo azungumze kwa niaba ya mtu. Lakini maagano hayo hayawezi kukuondolea dhambi, yananena mauti, yananena madhara, ni maagano ya kishetani. Na ndiyo sababu sisi tuliyemwamini Kristo Yesu hatuwezi kufanya tena agano na damu yoyote nje ya damu ya Yesu, kwa sababu tumetambua kila damu inayoweza kumwagwa itanena madhara, isipokuwa damu ya Yesu peke yake ndiyo iliyonena mema. Unaelewa? Sasa kama unaelewa, naweza nikavuka nikaenda mbali kidogo kwenye kiini cha somo. Yeremia 22. Umefika? Yeremia 22 ni maonyo kwa mfalme aliyeitwa Yehoyakimu, ambaye yeye Mungu alimuhitaji afanye haki, alimuhitaji asiongee uongo, asidhulumu watu, alimuhitaji asidhulumu wajane, alimuhitaji atendee mema yatima, alimuhitaji asimwage damu isiyo na hatia wanaotoa mimba. Yeye huyu mfalme akafanya hayo yote ambayo Mungu aliyakataa. Nitakuonyesha jambo la ajabu. Tuangalie ule mstari wa, unataka kuona jambo la ajabu? Angalia ule mstari wa 21. Yeremia 22 21. 1 2 3. Mimi nalisema nawe wakati wa kufanikiwa kwako, lakini ulisema sitaki kusikia. Hii ndiyo iliyokuwa desturi yako tangu ujana wako, kutokuitii sauti yangu. Turudie, mimi, sauti kubwa. Wainjilisti wako wapi? Mmelala? 1 2 3. Kutokuitii nini? Ilikuwa ni desturi ya huyu mfalme. Akifanikiwa hana mpango na Mungu. Kuna watu hapa akisha kula Hiyo ibada yenyewe anakuja amenuna, yani basi tu. Sasa ngoja nikuonyeshe mstari hapa wa 29. 29 ni mstari wa ajabu tu. Nafikiri wengine ndio watakuwa mara ya kwanza kuuona, hasa wachanga hao. Ni wavivu kusoma neno. 1, 2, 3. Rudia. Nitakusomea mimi. Naanzia 28. Je, mtu huyu Konia ni chombo kilichodharauliwa na kuvunjika? Ni chombo kisichopendeza? Mbona wametupwa yeye na wazao wake na kutupwa katika nchi wasioijua? E nchi, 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 lisikie neno la Bwana. Bwana asema hivi, andikeni habari za mtu huyu kwamba hana watoto, kwamba mtu huyu hatafanikiwa siku zake zote, maana hapana mtu katika wazao wake atakayefanikiwa akiketi katika kiti cha enzi cha Daudi na kuwatawala tena katika Yuda. Konia ni nani? Ni mwana wa Yehoyakimu. Yehoyakimu aliyemtenda Mungu madhara. Mwana wa Yehoyakimu ndo huyo Konia. Mungu alikuwa ameahidi kwa uzao wa Yehoyakimu, watoto wa Yehoyakimu watafanikiwa na watakaa katika kiti cha Daudi, watatawala Yuda na Yerusalemu. Lakini baada ya huyu mfalme kumtenda Mungu dhambi, dhambi gani? Kwenda kinyume na sauti yake, Mungu akaamuru kuanzia yeye na watoto wake na uzao wake wote hawatafanikiwa kwa sababu wamemwaga damu isiyo na hatia, na damu ile inamlilia Mungu kisasi. Na alikuwa amewaonya mbele, msifanye kwa kinyume na jinsi ambavyo mimi nawaambia, msidhulumu wajane wala yatima, msitende uovu katika nchi hii ya Yuda. Wao wakatenda kinyume, Mungu akanena neno. Sasa ngoja nikwambie, baada ya huyu Konia kuona mambo ni magumu, watoto wake mambo ni magumu, wakahama nchi. Sema wakahama nchi. Wakaenda nchi nyingine wakidhani mabaya haya yanatupata kwa sababu tuko katika nchi hii. Kule walikokimbilia ilikuwa ni nchi ya ugenini, ilikuwa ni nchi ambayo si yao, hawakuzaliwa huko, wakidhani wanaweza kuponya maisha yao na njaa na magonjwa na hali mbaya zinazowapata. Kwa sababu kumbuka, wamemtenda Mungu dhambi, Mungu akanena na nchi. Ndiyo sababu ya hilo neno, e nchi, nchi, andika. Au turudie 28, 29. Yeremia 22 umefika? Haya, twende tusome tukarudie kidogo kidogo. 29 inasemaje? E nchi, nchi, mbona usomi? 1, 2, 3. Lisikie neno la Bwana. Bwana 30. Ndiyo. Kwamba hana watoto. Kwamba mtu huyu hatafanikiwa. Siku zake zote. Maana hapana mtu katika wazao wake atakayefanikiwa. Angalia jambo la ajabu hili. Mungu anasema na nchi ambayo Konia amekimbilia, Akidhani kwamba mabaya haya yananipata, njaa hii inanipata, tabu hii inanipata, magonjwa haya yananipata kwa kuwa nimejenga karibu na mchawi, hebu nikimbie nikajenge Manzese. Sasa hapa yeye alihama nchi. Kama utoke Burundi uje Tanzania, au utoke Tanzania uende Malawi. Mungu kwa sababu ya dhambi aliyotendewa na Yehoyakimu baba wa Konia, akanena na nchi, akaiambia nchi, andika habari za huyu mtu anayekuja huko na watoto wake, kwamba hatafanikiwa katika maisha yake. Aliyenena hayo maneno sio shetani, Mungu. Anaituma nchi isimzalie matunda akilima, akifanya biashara imferishe, chochote atakachokifanya ameituma nchi hiyo imferishe. Kwa nini? Wamemtenda Mungu dhambi. Na ndio sababu ya laana kutoka kwa babu mpaka kwetu. Hata ukisema kwa kuwa mimi naishi Kigoma, hali ngumu, nikimbilie Dar es Salaam, utafika Dar es Salaam utaishi maisha heri wa Kigoma anaishi vizuri. Kwa nini? Nchi itatamkiwa maneno na Bwana kwamba mtu huyo anayeingia Dar es Salaam hata asifanikiwe siku zote atakazoishi hapo Dar es Salaam. Bwana akiongea milango inafungwa. Nenda kwa waganga, toa kafara, fanya unachoweza, malango yamefungwa. Ndio sababu sasa ya mahangaiko unayoyaona Dar es Salaam. Mafuta, maji, wanakunywa wengine wanaogeshwa. Kwa nini? Nchi imetamka wasifanikiwe. Kama mwanadamu angelijua agano lililofanyika kwenye damu ya Yesu, asingehangaika tena. Damu ya Yesu, unapofanya agano ndani ya damu ya Yesu, ni kwa ondoleo la dhambi zote ambazo wewe umezitenda au mwanadamu amezitenda. Kwa unapokuwa ndani ya agano la Yesu, wachinje, waue, wafanye chochote wakitaja jina lako wewe, hata kama ni watu wa ukoo wako wewe, ukiwa ndani ya agano la damu ya Yesu, laana ile haiwezi kukupata, haiwezi kukupata. Lakini wewe uko hapa Dar es Salaam, wazazi wako huko wanafanya makafara, wanataja majina yako na majina ya watoto wote, laana ile inakuja mpaka kichwani pako. Kwa sababu gani? Wanafanya agano ambalo Mungu hakuagiza tufanye agano na damu iwayo yote ya mwanadamu wala ya mnyama, maana ni machukizo kwake. Kwetu sisi sasa tumeokolewa. Neno hili linatufaaje? Tuliookolewa linatufaaje? Linatufaa kwamba wewe unayesema nimeokolewa, tambua kuokoka kwako ulifanya agano la namna gani? Mapatano ya wewe na Mungu ni nini? Kwa sababu hata wakitoa kafara ya mtu yako mapatano, namuua mtu huyu anene kwa ajili ya biashara yangu, damu yake ni uhai, na huo uhai ndio utakuwa unanena kwa ajili ya biashara ya huyu mtu. Na ndio sababu itakapomwagwa, wale waota ndoto, wale wenye macho wanasema, mbona nimemuona fulani yule sasa ambaye damu ilimwagwa yuko dukani mwa fulani, kwa nini anamuona fulani wakati mwili wake ulizikwa? Damu ndio uhai. Yuko ananena kwa ajili ya hiyo biashara, ametumwa kunena usiku na mchana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunakuja kwenye agano la damu ya Yesu. Wewe umefanya agano moja tu kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Damu ya Yesu kumwagika kwake ni ili mwanadamu aondolewe dhambi. Maana akishaondolewa dhambi, Dhambi ndiyo iliyoleta laana zote tunazoziona kwa Konia, kwa Yehoyakimu, kwa Adamu, kwa Hawa na kwa wote ambao leo tunawaona wanataabika. Dhambi ndio funguo ya magonjwa, funguo ya laana, funguo ya balaa, funguo ya ajali, funguo ya chochote unachokiona, mateso yote. Sasa huyo mtu atabaki anahangaika, ngoja niende kule kuombewa. Una shida gani? Yaani mimi nataka, unajua mimi sizai, nataka mtoto. Kuokoka, mimi kuokoka sitaki, nataka tu maombi. Kumbe kutokuwa kwako na mtoto, Mungu alinena neno. Amenenaje Mungu? Nchi, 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 andika habari za mtu huyu kwamba hatakuwa na nani? Na watoto. Aliyenena ni nani? Ni Mungu. Wewe hutaki agano la damu ya Yesu, unataka uzae watoto. Kumbuka kwamba kinachokufanya ufungwe tumbo ni dhambi yako na wazazi wako kwa maagano walioyafanya au ulioyafanya. Yamefanya Bwana akasirike, anene madhara juu ya familia nzima, juu ya watoto. Wewe unayetaka msaada kwa Bwana, rudi, angalia, nifanye upatanisho na Bwana kwa damu ya Yesu, naweza nikafutiwa dhambi yangu yote na madhara yote yanayonipata kwa sababu ya dhambi yanaweza kufutwa kwa damu ya Yesu. Kwa unapofanya agano na Kristo Yesu, unafanya agano katika damu yake. Na unapofanya agano katika damu yake, chochote ambacho kililetwa na dhambi juu ya maisha yako kinaanza kuondoka kimoja hadi kingine, kimoja hadi kingine. Maana habari zote ambazo Bwana alinena juu yako kwa sababu ya madhara ya dhambi zitafutwa, maana damu ya Yesu itaanza kunena mema kwa ajili yako. Badala ya ardhi kuendelea kunena sasa kwamba mtu huyu hatakuwa na watoto, mtu huyu hatafanikiwa. Unaenda Kariakoo na unaanza sijui unatengeneza juisi, unauza, unatembeza mpaka shingo linapinda, mtu huyu hatafanikiwa, ardhi inanena. Sasa unaporudi kufanya agano na damu ya Yesu, unapata ondoleo la dhambi sawa sawa na tulivyoona kwenye Mathayo 26. Hili ondoleo la dhambi linapofanyika, dhambi ndio iliyovuta mnyororo wote wa tabu zako. Mnyororo huu unakatika. Ukishakatika, maisha yako wewe, hakuna anayeweza kukutamkia laana. Ndio maana anasema hakuna uchawi wala uganga juu ya Israeli. Kwa nini? Israeli amefanya agano na Bwana. Ukifanya agano na Bwana, hakuna uchawi wala uganga juu yako. Hakuna chochote kinacholetwa na dhambi kitakachokupata wewe. Wanene makufuru yafanyike mabaya juu yako, hayatakufikia. Kwa nini? Uko ndani ya agano. Lakini sharti ya agano hili ni ipi? Sharti ya agano hili ni lipi? Mmefunga agano kwa maneno gani? Maagano yako hivi: nakaa kwako kwa fedha hii. Hii ndo agano sasa. Hii fedha ndo agano. Kwa fedha hii ninayokupa nitakimiliki hiki chumba kama changu kwa miezi 6. Maana yake miezi 6 ikiisha, agano linavunjika, mkataba umeisha. Umenielewa? Na ndiyo sababu kama ni mganga wa kienyeji ataendelea kutaka tu, uwa na mwingine, uliua mama, uwa na mwanao. Kwa nini? Wakati sasa wa mama kuishi duniani uliisha, akafa kweli, ile damu haiwezi kuendelea kunena. Inahitajika damu ya aliye hai tena imwagike, inene madhara. Ndio sababu ya makafara kuendelea kufanyika. Lakini damu ya Yesu, kwa nini hauwezi tena kufanya agano lingine kwa namna nyingine? Ni kwa sababu damu ya Yesu i hai milele na milele. Kwa unapofanya agano, zingatia masharti. Sawa, masharti ni haya: utakuwa unalipia fedha kila baada ya miezi 6. Si ndio masharti yenyewe jamani? Miezi 6 ikiisha ukasema mimi sikubali, nishalipa, utaeleweka? Tuli kwenye damu ya Yesu. Sharti la damu ya Yesu ni lipi?
Mathayo 26:28. Tuirudie. Ukizingatia